Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na TEAM ZARI.
Yep.
TEAM ZARI bwana, hawa ni wanafiki sana mwanangu.
Wana.
Watamwacha lini Hamisa? Licha ya kuwajibu lakini bado wanaye tu.
Yani kawaida huyu kuna mashabiki wa Zari wanamwambia kwamba hivi, mashabiki wa Hamisa wanasema kwamba Zari Nation siku akiacha kumposti Hamisa hata toboa tena, maisha yake yatakuwa ni magumu sana, yatakuwa ni magumu magumu tena sana. Kwa sababu peji yake naye shagaona kama vile upepo. Unajua kuna kama vile upepo fulani hivi kwenye kitu fulani kwamba mimi nikimwongelea huyu, nikimposti Hamisa napata likes nyingi, napata comments nyingi, napata watu wanakuwa ni wengi pia ambao tunashare nao. Kwa hiyo na yeye ashaona kwamba siwezi nikaacha kwa sababu siwezi nikaacha kumposti Hamisa kwa sababu ndo ananisaidia nipate followers, nipate comments, nipate likes, vitu kama vile. Ndio naambia kwamba acha kumposti Hamisa tuone, acha kumposti Tanasha tuone, acha kumposti Wema Sepetu tuone kama utatoboa account yako. Kwa wale watu watatu yeye ndio ashaamua kudili nao. Huenda watu wanazidi kuongezeka kwake kwa sababu ya hawa watu watatu. Kama tukienda kwenye peji fulani tutakuta peji hiyo peji ni maalum kwa kuongelea ma ex wa Mondi isipokuwa tu Zari the Boss Lady. Yaani yenyewe ni iko upande wa Zari, inaongelea wale wengine vibaya. Kwa hiyo lazima anapata watu. Kama alifungua peji kwa ajili hiyo, ndio maana anapata followers. Na yeye hawezi kuacha kumuongelea Hamisa Mobetto kwa sababu ndio kila kitu kwake. Kwa hiyo Hamisa asitegemee kwamba one day atakuja aachwe na huyu mdada kumuongelea. Ataendelea kumuongelea kwa sababu ndio anampa chochote.
Kwa kifupi tunaweza ataongelewa chano.
Ataongelewa chana na utateseka mno Hamisa Mobetto chana. Yaani hata ukibadilisha useme system ya maisha nafanya hivi, labda upotee. Na hata kama ukiolewa wapi utaongelewa sana. Mara kipindi kile tu kuonekana tu Rick Ross ameanza, umekuwa naye karibu, akaanza kuposti tumbo la Rick Ross lilivyo, mfuko nini, mambo yakawa ni mengi sana.
Walimshambulia Hamisa akaona Hamisa tujibu. Wacha tumvae huyu Rick Ross huyu.
Kwa hiyo maana ni watu ambao hawatamwacha hata fanyeje. Labda itokee ameolewa labda hata na ndugu yake na huyu dada anaweza kumheshimu, lakini la sivyo ataendelea kumuongea kwa maneno machafu, kumchafua. Na hao ndio wanaozusha na yale hata ya jana ile kusambaza, japokuwa walikuwa wengi, lakini hawa pia walikuwa ni watu ambao walishadadia sana. Juzi ilikuonekana kwa Fally Ipupa, wakaanza kudiscuss, inaonekana kwenye pochi kulikuwa na dawa, ndio maana Fally Ipupa machale kamkuna, Wakongo na dawa sana. Yaani wenyewe hawa wanakuwa wanajadili nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo Hamisa azoe tu kwamba kuna page ambayo mimi huwa inaniongelea, hakuna kizuri, hakuna kitu chochote ni kizuri ambacho nitakuja nikifanye wao wafurahie chochote,
Hata kama afanye mazuri vipi akasema bwana ili lazima nisifu.
Lakini wenyewe hamna. Kuna kipindi kile mama kawaita, Mheshimiwa Rais aliweza kuwaita Dodoma. Kipindi kile ndo Zari kaondoka Dodoma. Wakaenda, alipoonekana yuko Dodoma, sio kwamba amemwiga Zari. Zari ameenda Dodoma naye kamwa aende. Kaitwa. Huyu ni mtu ambaye anajulikana. Hadi unajua hadi Wizara ya Fedha kumtambua Hamisa Mobetto kupewa ubalozi wa hiari wa kutangaza mambo ya ukusanyaji, uhamasishaji wa kukusanya kodi. Sio mtu mdogo. Kwa hiyo rais pia aliweza kuwaita baadhi ya watu, aliweza kuona kule watu maarufu nini wakina Zuchu walikuwa na perform. Watu wa TEAM ZARI wakasema kama amemwiga Zari. Watu ni, leo Zari kuna video anacheza na katika katika, alafu kwa nyuma amevaa nguo imeandikwa Zari, akasema kama muda sio mrefu waenda kuiga watu. Hamisa na Wema Sepetu wataiga na wenyewe watavaa nguo ambayo imeandikwa majina yao. Akasema wapi jamani? Haya bana.
So hapa bwana TEAM ZARI kitu ambacho wamekifanya ni kwamba wamechukua picha hapa ya mwanadada Hamisa Mobetto ambao kakaa, alafu akaja wakazoom vile vidole vya miguu na ukiviangalia vimechengana chengana.
Ya kama vile sio, afu sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza kuonekana vidole vyake inaonekana vimechengana kweli. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kumposti mguu wake ukiwa umechengana. Waga naonaga sana, naonaga sana wanamposti. Kwa hiyo inaonekana mguu si support, yani inaonekana ndio muonekano wake huo.
Kwa maana yake nakuona wewe una support.
Vidole vyake inaonekana kwa sababu waga wapo sana, mimi nishaishi nao, ni ambao ni miguu ambayo vidole vimechengana vitu kama hivyo. Huwa wapo. Kwa hiyo sishangai kwa sababu ni maumbile, kila mtu ana maumbile yake.
Kwani ni tatizo?
Sio tatizo, ni maumbile tu, ni maumbile ya mtu. Kwa hiyo kila mtu, kuna mtu yuko hivi, kuna mwingine vidole vimejikunja, mwingine vidole sita.
Kuna mwingine vidole 6.
Kwa hiyo ni maumbile tu ya mtu. Hayo ni mambo ya genetic makeup. Hiyo alafu nasema hiyo ni phenotype, ni physical appearance ya nje. Kwa hiyo msimjaji sana. Huenda yeye watoto wake anazaa watoto ambao wamenyoka, tunasema kama ni genotype. Ile ni hiyo nimesoma kidogo. Nimesoma sana mimi. Naona umecheka, nimesoma sana, niko vizuri. Kwa hiyo msimcheke sana, msimuongelee.
Kwa hiyo muongelea hapo mara muonekano wa nje mara muonekano wa ndani.
Ya mambo ya phenotype ni muonekano wa nje, ile physical appearance ya mtu. Kwa hiyo akija kuzaa watoto anazaa watoto tofauti na yeye. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa ndani hayuko vitu jini zilizomo ndani tofauti na ule muonekano wake.
Zile zinazoonekana kwa nje.
Kwa hiyo hiyo tunaita ni genotype, vitu vya ndani. Kwa hiyo watoto wake ndio maana wakina D Dylan.
Ndio wale wanaume wanaozaga yeye mweusi akizaa mtoto mweupe anazaa waacha kunitania.
Sasa nimepigwa hapo. Wewe mwanamke mtoa wapi mweusi? Hapana, kwa sisi ambao kidogo tumeenda nenda darasani japokuwa tuliishia njiani, tunajua vitu. Kwa mtoto wangu hata mwanamke hata kinizalia mzungu, mimi ni black nigga, nasema tu ya ni wa kwangu huyu, hamna tatizo kabisa. Japokuwa kutakuwa na mgogoro kwenye upande wa wazazi wangu, kumuelewa itakuwa ni kazi sana. Mzungu ametoka wapi? Nitakuwa ni Bushoke.
Lakini ndio faida za kusoma.
Nitakuwa ni Bushoke hapa. Mtoto wa kwanza katoka Mchina, wa pili Mwarabu, hapo ndo alivurugwa kabisa. Mchina na Mwarabu wapi na wapi?
Akasema huyu anafanana babu yake.
Ukafana bibi.
Ila kwa mama kupigwa alikuwepo toka enzi na enzi.
Hatari sana. Toka zamani sana Bushoke amepigwa mno, mmebwege. Akawa anaitwa Gabu, wewe ni Bushoke wewe. Yaani wewe ni bwege wewe. Wewe ni Bushoke kabisa. Kwa hiyo tupo na Zari Nation pamoja na Hamisa Mobetto.
Sasa baada ya kuposti hivyo bwana akaja akasema Takei is calling you as soon as possible.
Kwenda kurekebisha vidole.
Takei nakuita.
Yote inawezekana. Sasa kama pesa ipo afu kuna uwezekano wa kurekebisha vitu, unaona kitu hakijakaa sawa, unatengeneza tu. Kwani shilingi ngapi? Pesa yako vinanyoshwa tu yani, hata vinapigwa nini, pigwa hata nyundo vinakaa level.
Sasa hapo wanavitengenezaje au kuvunja eti? Kuvivunja eti labda.
Pigwa chuma kizito kwenye miguu. Si kama pigwa chuma kizito.
Jamaa kinyago. Kwamba napigwa chuma zinakaa hivyo.
Vinakaa sawa. Unasikia kwamba nimepigwa na kitu kizito kichwani. Sasa unapigwa na kitu kizito kwenye vidole vya mguu, vinanyoka kabisa. Nakwambia this soon will recover, yeah, don't worry. Pigwa moja tu, unakaa sawa. Atakaa sawa tu.
Huyu hapa anasema kwamba this time wamesahau kuedit vidole.
Vinyoki au viko hivyo hivyo jamani, msimuongee sana.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema watu wanajua kuview jamani. Kwa sababu kwamba jamani jamani mwacheni mdada wa watu. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema uende mbinguni Zari Nation. Unasema kwamba you will kill me some days. Huyu mwingine anasema kwamba this is serious. Is she okay? Kwa sababu kwamba Lord have mercy. Huyu mwingine anasema kwamba mama tumekufa. Hizi ndo miguu za mrembo.
Mwanamke mzuri kuliko wote Tanzania kwa sasa, mtaki mstake, Tanasha, Hamisa ndo anaongoza kwa urembo, kwa usafi, kwa kila kitu Tanzania. Alafu bado ni mtoto mdogo, ana watoto wawili, lakini ukimwangalia kama vile hana mtoto, ndo kwanza first year pale UD anachukua bachelor yake ya upambaji maua maharusini. Yuko vizuri sana mtoto, yuko vizuri sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.